Panda nayo. Good morning. Bwana Bob Njagi, good morning.
Good morning to you.
Kwa mzima?
Niko mzima, asante kwa kutualika tena hapa.
Nashukuru kwa mpigo tena zaidi. Bwana Taliban.
Asante sana. Shukuru tena kuwa hapa pia.
Ndio. Bila kupoteza wakati, asubuhi ya leo tutaongelea masuala ambayo kufikia sasa ndio yanapewa kipaumbele, hususan jirani zetu pale upande wa pili wa Uganda. Mambo yamefanyika hususan mwaka uliopita tuliona yale ambayo yalikuwa yanafanyika pale Tanzania katika masuala yote ya uchaguzi wa urais, na wengi watasema ya kwamba sio mambo ambayo tulitarajia, hususan kutoka katika taifa kama la Tanzania. Wengi wakisema kwamba ombi letu ni kwamba masuala kama yale yasipate kujirudia katika jumuiya ya East Africa. Lakini kufikia kesho pale tutakuwa tunaona ya kwamba taifa la Uganda litakuwa linaenda katika uchaguzi. Lakini bila kupoteza wakati, kuliweka wazi tu pale Uganda. Kabla tujaingia ndani, Bwana Bob Njagi, tueleze tu kwa ufupi kwa wale ambao Wakenya mwaka uliopita waliongea wazi bila uoga na kusema kwamba Nicholas Oyoo, Bob Njagi wako wapi? Kwa ufupi, what really happened in Uganda?
Mwaka uliopita sisi kama nikiwa mimi na Nicholas Oyoo tulisema tutembee katika nchi jirani ili kuweza kujihusisha na mambo ya kibiashara na pia masuala ya kisiasa.
Ndio. Ndio.
Tulienda tukiwa pale mji wa Jinja, tukaweza kuhudhuria launch ya manifesto ya Mheshimiwa Bobi Wine, Robert Kyagulanyi, ambapo tulipotoka pale kesho yake tukienda mji wa Kampala, ndiposa tukatekwa nyara na maafisa wa jeshi la Uganda, UPDF.
Ndio. Ndio.
Nikiwa na ndugu yangu Nicholas Oyoo na mwenzetu mwingine Kofi Atinda, lakini huyu Kofi akawa amenusurika, hawakumshika.
Yeah.
Yeye ndio alikuja kuleta habari ya kwamba tumetekwa nyara.
Ndio.
Hapo ndipo tulipelekwa kwenye kambi la jeshi kwa muda wa siku 38, tukiwa tunawekwa katika hali ambayo sio kulingana na sheria za nchi hiyo. Ningependa kusema kwamba nchi ya Uganda kwa miaka mingi imekaa kwa giza sana katika utawala wa kimabavu na utawala wa kijeshi.
Yeah. Ndio.
Rais Museveni aliingia akiwa ana promise ya kwamba ataleta mabadiliko katika nchi hii. Ndiyo, Uganda imekuwa na msimu wa amani kwa muda mrefu kulingana na hapo awali, lakini licha ya hiyo kuna haja ya mabadiliko ili tuweze kuona Uganda mpya.
Ndio. Yeah.
Ndiposa vijana wamejitokeza wakasema wanaungana kumpigia debe Robert Kyagulanyi awe kama ndio sura ya mabadiliko ambayo wanahitaji kuona pale Uganda.
Alright. Na tukigusia pale unasema kwamba mlikuwa mmevuka Uganda pale kumpatia ndugu yenu Bwana Bobi Wine support yake pale, tukijua kwamba pia ni mgombea kiti wa urais katika taifa la Uganda. Lakini katika ile hali mkapata kuzuiliwa, kuonyesha kwamba katika taifa la Uganda endapo utakuwa na maoni tofauti basi you'll be on the wrong side. Kizuizi chako kinaonyesha nini kuhusu jinsi serikali inavyoshughulikia wanaotoa maoni tofauti pale Uganda?
Inaonyeshana kwamba hakuna tolerance, political tolerance.
Yeah.
Manake ukiangalia ile protocol yetu ya Afrika Mashariki inasema kwamba kama jumuiya ya Afrika Mashariki tunafaa kuungana katika misingi ya social, economic na political.
Ndio.
Yaani kama jumuiya tuko na haki ya kuungana pia kufanya masuala ya siasa pamoja.
Ndio.
Iwapo kuna chama ambacho tunaona kinafuatilia maadili ambayo yanafaa, tunaweza kujihusisha na wao kusaidiana kwa siasa. Lakini unapoona kama wakati huyu kiongozi wa upinzani Kizza Besigye walimkamatia hapa Nairobi, na hii ni kitu ya kushangaza sana, manake serikali ya Kenya ipo, lakini jeshi la Uganda ndio walikuja kumkamatia hapa hapa Kenya na wakamsafirisha hadi Uganda.
Ndio. Ndio.
Hivi tunavyoongea ako katika kambi la jeshi, wamemzuilia na hajaweza kujihusisha katika uchaguzi wa huu wa Uganda. Kwa hivyo ndo tunaona vile vile Tanzania, Samia Suluhu alifanya vile vile kwa kumkamata huyu kiongozi wa upinzani Tundu Lissu, na hata sasa tunavyoongea bado ako korokoroni, hawajapata, tunasema hajapata uhuru bado.
Tundu Lissu. Ndio. Tundu Lissu. Ndio.
Kwa hivyo Afrika Mashariki imeshuhudia kwamba kuna a lot of political intolerance. Hawataki uongozi mbadala.
Yeah.
Lakini wakati umefika wa mabadiliko, na ni vizuri tunaona vile nchi zinavyoenda hivi sasa.
Ukiangalia wamezima mtandao wa internet.
Yeah.
Hii ni kuzuia watu wasiweze kuwasiliana kwa huru na kwa haki.
Yeah.
Yani kama sasa tunavyoongea jeshi iko katika mitaa za wananchi, ndio wanachunga.
Yeah.
Ukitoka tu nyumbani hivi nje hapo ni wanajeshi, unaona?
Ndio wanashika doria pale. Mm.
Wanapiga vijana kiholela, wakipata tu watu wa bodaboda wako pamoja kwenye stage, wanavamiwa, wanapigwa marungu ili kuwauzia uoga, unaona?
Mm.
So wanajaribu kuchukua wanasema wanataka kuchukua uongozi kwa nguvu kupitia bunduki, unaona?
Yeah, right. Mm. Labda tuangalie masuala yote ambayo yanafikia kuhusu masuala yote ya kidemokrasia na je, katika Uganda wapo na katiba, nikiwa na imani ya kuwa wako nayo. Uganda inapiga kura tarehe 15 ambapo ni kesho 2026, na Rais Museveni anatafuta muhula wa 7 baada ya takriban miaka 40 madarakani, ambapo aliingia pale 1986. Wengine wanaona huu kama mtihani wa kidemokrasia yenyewe. Kwa mtazamo wako, mchakato huu ni huru na ni kwa uhuru wa kiwango gani? Mihula misaba kutoka 1986. Watanzania wa Uganda wakiulizwa kila wakati wakienda debeni wanasema kwamba wanaweza wakapredict mshindi ni nani.
Ya kwanza unajua alitoa term limits.
Mm.
Miaka I think ilikuwa mwaka 2016 alitoa term limits.
Ndio.
Akarudi tena akatoa age limit.
Unaona?
Sasa kumaanisha pale Uganda rais anaweza ongoza hadi akufe akiwa akiwa kwenye mamlaka.
Mm. Mamlakani, Mm.
Na ukiangalia kama kwa miaka 40 sasa, vijana wale wamezaliwa hawajawahi kumjua rais mwingine.
Ndio. Mm.
Hapa Kenya tuko na bahati, tumekuwa na marais kama angalau watano sasa, tunasema wa sita ndio tunamtafuta wa sita, manake hata huyu ambaye ako hapa tunasema ni must go.
Mm.
Ni must go.
Labda nilirushe hili swala kwa Bwana Taliban Masai. Bwana Taliban, niko salama?
Niko salama. Na kwanza kabisa ningependa kuongezea kwa ndugu yangu alivyosema kwamba Afrika Mashariki kuna bunge la Afrika Mashariki na kuna koti za Afrika Mashariki ambaye huwa inasimamiwa na ushuru wangu kama Mkenya.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo najiuliza kwa nini mimi si kama Mkenya ambaye nalipia ushuru ya East African Legislative Assembly na East African Courts, kwa nini siwezi kujihusisha na siasa ya Uganda ama Tanzania?
Mm. Yeah.
Kwanza kabisa hiyo ni haki yangu sababu ni ushuru yangu ndio nalipia huko. Ya pili, unavyosema kwamba wale ambao katika uongozi, hata sisi wenyewe tunashangaa kwamba Uganda tulikuwa tunaelewa, Kenya tunaelewa, lakini Tanzania ilinishangaza sana kwa sababu Tanzania ni watu walikuwa wapole sana.
Mm.
Kwa hivyo inakaa ni kama walifinywa. Sasa wakati sasa tumeanza kujua ukweli wa maneno.
Yeah.
Kwa hivyo, kwa sababu hatukutarajia hata kidogo Suluhu kufanya aliyofanya, kuonesha kwamba mikakati hizi zote zinatolewa nje na tunaona kwamba demokrasia kwa hakika haiko.
Mm. Ndio.
Hata au waliokuja katika mamlaka hizi miaka za hapo mbele walikuja tukionyeshwa kwamba ni demokrasia, lakini saizi ukweli inabainika.
Mm.
Na vivyo hivyo tukiangalia upande wa Ulaya, ukiangalia pia Ulaya watu wanasemanga kwamba kuna demokrasia, lakini huyo malkia anafanyanga nini?
Mm.
Na huyo saizi mfalme King Charles anafanyanga nini?
Ndio.
Kwa hivyo kwa hakika udikteta iko hata huko, lakini wameipatia jina ingine na kuionyesha kwamba ni kitu ambacho kinapendeza kuliko sisi hapa ambao tukitaka demokrasia wanatufinyilia na wakitupatia dikteta wanataka warudishe demokrasia.
Ndio. Mm.
Kwa hivyo hatujielewi tuko wapi.
Yeah. Labda ukiongelea masuala yote ya kugandamizwa, udikteta na kufinyiliwa pale, Bobi Wine amekuwa akionya kuhusu kukamatwa kwa wingi na kutowekwa kwa wanaharakati wa NUP pale. Onyo hizi za Bobi Wine zina ukweli kiasi gani na hilo linasema nini kuhusu nafasi ya kisiasa hususan katika jumuiya ya East Africa kando na Uganda?
Aha, upande wa Uganda siwezi danganya kwa sababu sijakuweko huko, lakini nasema yale yale yanafanyika Uganda na yaona hapa katika Kenya pia.
Right.
Sababu hata kama mimi mwenyewe na ndugu yangu Bobby hapa na wengineo tuliweza kukamatwa, hata mimi mwenyewe nilishikwa eti kwa sababu natoa katika mikakati ya mtandao natangaza vitu ambaye ni hakika, kuonesha kwamba sisi hatujatoka katika ukoloni na mzee Jomo Kenyatta kwa hakika alikuwa tu ni mzungu mweusi.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hivyo nilikamatwa kwa maneno haya, nikaambiwa kwa nini wewe unakuja kuongea juu ya maneno haya. Kwa hivyo hata mimi mtu ambaye ni kiongozi ya kidini walijaribu kunifinya eti kwa sababu nisitoe yale ambaye nimeona kwamba katika historia sio ya ukweli.
Ndio. Mm.
Naam.
Kwa hivyo nasema kwamba haya ni mambo ambayo yanafanyika kwa jumuiya ya East Africa. Maana kwa masuala ambayo yalikuwa yanaibuka sana ni kwamba tumeona tendencies Za kama ni masuala yote ya abduction tumeona hapa Kenya, tukidhani ya kwamba mipaka yetu tuko protected in some areas, ya kwamba hakuna vile labda maafisa kutoka mataifa ya nje wanakuja pale wakubebe kutoka taifa letu la Kenya, lakini vile vile pia tumeona Tanzania ikifanya vile, Kenya ikifanya vile, Uganda ikifanya vile. Wengine watasema ya kwamba inakaa ni kama collaboration vile.
Ndio.
Na inaibua maswali kibao, kwa nini Bob Njagi na Nicholas Oyoo walichukua siku 38? Na pia ni swali lingine ambalo linaibuka pale ambao Wakenya wanauliza, kwa hizo siku 38 ni nani alipanda juu chini kuhakikisha kwamba mumeachiliwa? Maanake mahakama ya kule ilisema ya kwamba we cannot squeeze blood from a stone. Hatuna Bob Njagi, hatuko na Nicholas Oyoo, na ilikuwa inakaa kama collaboration. Is this a collaboration?
Kupitia hayo, kwanza kabisa sio Wakenya peke yao, hata kuna mandugu zangu wa Turuki ambayo walishikwa na tunawaita Ankara 4. Tukienda kuwafuatilia wamewekwa katika ndege ya cargo na washasafirishwa na tayari saizi nasikia washahukumiwa. Na kuna mmoja juzi hata takriban sasa mwezi siku ya Disemba alishikwa na kwa bahati mzuri kwa makilele ya wanaharakati mara hii hawakuweza kumsafirisha, bali walimleta kotini na koti iliamua kwamba yeye hana hatia mpaka wakati ambao wataleta evidence madhubuti.
Ndio.
Kwa hivyo kuonyesha kwamba hizi kelele zetu zinasaidia.
Unajua, bado tunazidi kuona wananchi wakikandamizwa na serikali hata ya Kenya. Jana tumetoka maombi ya kumsindikiza marehemu Wambugu.
Nick. Ndio.
Rest in peace. Ni kijana ambaye alikuwa amejituma kuangazia, kutumia kipawa chake ya filming kuangazia maswala ya haki za binadamu.
Ile, yeah. I create ile ya Blood Parliament.
Blood Parliament, yes.
Yeah.
Na ni kusikitisha kwamba hata kifo chake hadi sasa tunashuku kama hakikuwa cha haki, manake inasemekana ilikuwa ni kama ametumia ama amewekewa kitu ambayo imefanya maisha yake ikadhoofika kwa haraka. Yaweza kuwa ni kwa sababu ya msimamo wake ambao alitoa na akafichua ukweli wa mambo, kama vile alivyoangazia katika hiyo Blood Parliament, akaonyeshana kwamba kuna ushahidi ya kwamba wanajeshi walikuwa pale bunge wakipiga watu risasi, wengine kutoka Uganda. Na ni kweli mimi wakati nimekuwa abducted in Uganda, kuna wanajeshi walikuja kukiri mbele yangu kuniambia kwamba sisi tulikuja kule kwenu 2024 kusimamisha maandamano. Hawajui kwamba mimi ndo nilikuwa pale mbele frontline. Hata mmoja akaniambia, wewe Bob Njagi, mimi nilikuwa nimepewa oda ya kukuua wewe, sijui hiyo siku ulipotelea wapi. Nikamwambia hiyo siku mimi nilicheza kama mimi. Unaona?
Hawa ni maafisa wa Uganda wanasema ya kwamba walikuwa Kenya ule wakati ulipokuwa umekamatwa.
Hawa ni wanajeshi wa Uganda ambao wamenikamata kule wakati nilikuwa kule, wanakuja kuniambia kwamba wao walikuja hadi Nairobi na walikuwa wanavaa rasmi za
Civilian clothing, walikuwa wanavaa nguo za polisi.
polisi wa huko. Wale ambao walikuwa wanaona goons wakitembea wakikuwa escorted na gari ya Land Cruiser ya polisi, hao walikuwa ni watu ambao si wa Kenya. Have they been identified?
Hata mimi nilikamatwa na
Have they been identified until today? Have you ever seen those faces? Hao walikuwa ni watu wametoka nje.
hata mimi wakati nilikamatwa ilikuwa polisi wa Uganda ananiambia, "You will go back to your country."
Yeah. So tuna uhakika kwamba ndio ni madai ambayo ni ya kweli, manake yes.
Ngoja ngoja. Haya ni Bwana Bob Njagi, haya ni madai ambao ni ya kweli ambayo ulipokuwa Uganda umekamatwa waliconfess wao wenyewe.
Mimi hata kwambia mmoja alisema alikuwa amepewa kazi ya kunieliminate.
Lakini swali ni moja, huo wakati wakikwambia kwamba tulipewa nafasi ya kukueliminate, hivi sasa wako na wewe pale ndani, mbona hawakushughulikia?
Manake ilikuwa wazi kwamba wako na mimi. Ilikuwa ishajulikana, manake tukitekwa nyara kuna Mkenya mmoja ambaye hakushikwa kofi ya Tinda, na ndio alikuja akapasha habari kwamba tumetekwa nyara na maafisa wa polisi wa jeshi.
Ndio. Ndio. Yeah.
Unaona? So kulikuwa na fununu kwamba nani ametuteka nyara, na hawangejua, unajua.
All right. Okay, Bwana Bob Njagi, labda maswali ambayo Wakenya wanauliza kufikia sasa, labda sijui kama unayajua haya, lakini wakati ulipokuwa ndio.
Na hivi nakwambia juzi, Ijumaa iliyopita tumeweka kesi katika koti la East African Court of Justice dhidi ya serikali ya Uganda kwa abduction yangu na ya Nicholas Oyoo.
Yeah. All right.
Kwa hivyo hatutazungumzia sana kuhusu haya maswala, manake tayari iko mbele ya koti.
Ya kwa mahakamani.
Ndio.
Alright. Labda tuongelee masuala yote ambayo kufikia sasa ndio yamegonga vichwa vya habari pale Uganda, na pia naona kabisa pia ni mtindo ambao pia ulifanyika pale Tanzania na umefanyika Uganda hivyo jana kuamkia leo, kukatwa kwa internet.
Walisema ya kwamba tume ya mawasiliano ya Uganda iliagiza kuzimwa kwa mitandao siku chache kabla ya uchaguzi, ikidai ni kwa sababu ya habari potofu na udanganyifu pale, ilhali awali maafisa walikana mpango huo wa kukata intaneti. Ni jambo ambalo tuliona pale Tanzania, ni jambo ambalo tuliona hapa Kenya wakati wa maandamano pale. Mwisho wa siku serikali ya Uganda inasema ya kwamba inafanya haya yote kwa manufaa ya kuleta usalama.
Uchaguzi unafaa kuwa wa haki na huru, free and fair,
Ndio. Fair, yeah.
Na wazi.
Na wazi, transparency.
Yeah.
Ha? Sasa transparency itakuja wapi iwapo unakandamiza wanahabari?
Ndio.
Hivi sasa tunavyoongea kuna mashirika za haki za binadamu, civil society organization zaidi ya 5 ambazo zimekuwa banned hivi juzi kwa sababu wanaangazia masuala ya haki za binadamu.
Ndio. Ndio.
Which means serikali ya Uganda inajua hivi karibuni watawachilia jeshi kuwapiga raia wa Uganda, na hawataki hizi shirika za haki za binadamu ziweze kuangazia yale zile violations.
Yeah.
Unaona, that's why they are banning them in advance. Pili, wanazima media na internet. Kwa nini? Ndio tusiweze kupata habari isitoke nje kwa dunia ya yale maovu wanafanya leo, kesho, kesho kutwa, yale wanapanga kufanya. Unaona? Haki za freedom, media freedoms ni haki za binadamu. Unaona? Na hatuwezi sema uchaguzi utakuwa wa huru iwapo watangazaji hawawezi ripoti, the observers are not allowed to observe. Okay? So hiyo ni red flag, na tunashindwa kwa nini marafiki wa wetu Afrika kama vile tunavyoona the United Nations, tuko na the development partners kama the US, the EU, we have the African Union.
Ndio.
Mbona hawatoi statement kuhusu mambo kama haya wakati yanafanyika, ili tuweze kuzuia maafa ama mauaji?
Ndio.
Wanafaa kuwa wameweka serikali ya Uganda on notice ya kwamba ile internet inafaa irudishwe mara moja. Na pia ningeomba kama kuna shirika za haki za binadamu hapa Kenya, manake zile zimefungwa, wanaweza tafuta namna ya kufikisha ombi katika koti, hata kama ni High Court ya Uganda, kuchallenge ile order. Nakumbuka wakati Kenya hiyo order kama hiyo ilifanywa ya kufunga communication na the former president Uhuru Kenyatta, kuna wale LSK wakaenda kotini na wakapata order ikasema wafungue nini, CCK ifungue televisheni.
Ndio. Ndio.
The same thing ambayo wanafanya huko Uganda ndio walikuwa wamefanya Kenya wakati mwingine kwa TV. So tusipozungumza sisi wa Kenya, hata sisi hapa, and I think one of the things we should start doing, tunaanza kuprepare pia sisi how to start organizing ourselves against hawa watu ambao wana oppress Ugandans. Tunaweza tumia mbinu kama kuboycott kama kampuni za kama zile ambazo zina support hiyo system ya oppression Ndio.
Ndio. Ya kuzimwa. Labda hili swali nitalirusha kwa Taliban Masai hapa. Kufikia sasa taarifa ambayo Bob Njagi mwenyewe alikuwa anaielezea awali ya kwamba vikosi ama tunasema jeshi na nguvu ya dola pale wameachiliwa katika jiji la Kampala na baadhi ya miji tofauti tofauti pale. Ukiona taswira kama ile ambapo kuna jeshi wanawekwa pale, usalama unaimarishwa pale, je, ni njia ya kuonyesha usalama ama ni njia ya kuweka vitisho? Maana nikiangalia katika mataifa ya Marekani pale wakienda uchaguzi watu wako free, wanazunguka, wanatembea, lakini ukiangalia katika mataifa ya Afrika sana sana utapata tukikaribia uchaguzi ama siku ya uchaguzi, hata tukienda mbali by elections tayari hizi ambazo zilifanyika hivi majuzi, tunaona kwamba serikali inatumia jeshi, inatumia nguvu kazi. Je, ni njia ya kuimarisha usalama ama wewe inakuwa ni njia moja ya intimidation ile?
Asante sana. Wewe mwenyewe umejibu, sababu jeshi kazi yake ni kulinda mipaka, si kuingilia security ya ndani.
Ndio.
Hiyo ni kazi ya polisi.
Ndio.
Kwa hivyo ikiwa umeona jeshi imeingizwa ndani, kwa hivyo inaonekana kuna mtu anawatumia vibaya. Kwa hivyo in other words, mi wanasemanga hao ni wale wale inaitwaje, home guards wa wakoloni. Siku hizi jeshi na polisi imekuwa ni private army ya watu fulani ambao katika mamlaka.
Ndio.
Kwa hivyo mimi sioni kwamba ni usalama bali ni vitishio. Na pia naye wanasema kwamba wamefunga internet. Rafiki yangu, sisi hapa Kenya kwa bahati mbaya mwaka 2007 tulipatwa na maafa zile ambazo zilikuwa, pamoja na kwamba wakati huo ulikuwa mtandao na internet haikuwa inaenea sana, lakini pamoja naye tulikuwa tuko na ushahidi ya kutosha. Kwa hivyo Serikali yote iache kujidanganya ati kwamba wakifunga internet basi watatuweza, kwa sababu sisi vijana tuko hatua moja mbele. Kwa hivyo inshallah sisi saizi tutasema ni kitu gani na tunafanya, lakini tutapata habari ya kutosha ya kuonyesha kwamba uchaguzi uliofanyika Uganda si wa haki na sio wazi. Na vivyo hivyo pia naye serikali ya Kenya, kama tunavyojua kwamba walikataa kufungua servers. Kwa hivyo mimi najiuliza ikiwa Uganda itafunga internet, basi hizo matokeo zitakuwa zinaenezwa vipi? Na ikiwa hazitakuwa zinaenezwa pale katika kila polling station, je, wale agents watakuwa na sign hiyo form na wao agents watakubaliwa wachukue picha angalau ndio ikuwe ushahidi wa baadaye kwamba yale kura ambayo yalipigwa ndio hiyo?
Unajua, unanirudisha katika yale maswali ambayo yalikuwa yanaulizwa pale Tanzania kwamba wao pia waliingia katika mipango hiyo hiyo ya kuzima intaneti, umeme katika sehemu zingine, na mwisho wa siku tukapata bwana rais ameshinda na asilimia 88. Unajua, mwisho wa siku unaulizwa hizi zote zilipigiwa hesabu kutumia njia gani? Maana mwisho wa siku pia intaneti inasaidia katika njia moja nyingine. Je, was it a manual process ama ilikuwa namna gani? Lakini tukirudi katika masuala yetu ya kijeshi pale, kufikia sasa tunaona ya kwamba wakosoaji wengi wanaelezea ama wanaeleza kwamba Uganda kama taifa la kijeshi, ukiliangalia muundo wake, ukiangalia chimbuko pia la bwana Museveni pale, Rais Museveni, ni la kijeshi na sana linasemekana kwamba limeegemea kijeshi kuliko demokrasia, hasa kwa sheria zinazoruhusu raia kushtakiwa katika mahakama za kijeshi na matumizi ya nguvu dhidi ya mikutano ya amani. Na hii taswira ambayo iko pale ya kwamba taifa la Uganda linaonekana kama linaegemea kwa kijeshi sana kuliko demokrasia, inamaanisha nini kwa misingi ya kidemokrasia? Maanake kama wewe vile unavyotuelezea bwana Bob Njagi, sababu ulikamatwa na jeshi, kuna mahakama ambao jeshi ndo anaishughulikia pale. Je, inavunja misingi ya kidemokrasia?
Kabisa. Manake Uganda is a military state. Serikali iko lakini jeshi ndio inatawala.
Ndio.
Manake kama upande wetu jeshi mahakama ilikuwa imeuliza tuko wapi? Ha? Polisi hawajui tuko wapi.
Ndio.
Jeshi wanajua lakini wanasema hawako na sisi.
Ndio.
Ulisikia mwisho ya rais alisema mwenyewe walikuwa na sisi. Upande wa ukiangalia utawala wa Uganda, kando ya jeshi ni familia inaongoza. Familia ya Museveni.
Ndio.
Manake kijana wake ndio mkubwa wa jeshi. Ni kama hapa Kenya sasa mkubwa wetu wa jeshi akuwe kijana wa Ruto. Unaona?
Ndio.
Haya, ukienda katika mawaziri, bibi yake, sio dada zake, familia ndio ameiweka kila mahali katika serikali. Familia yake na zaidi kabila lake.
Ndio.
Ako na ukabila na bado ile tunaita nepotism. Na ndio unaona Waganda wanasema imefika wakati wanataka kujikomboa, waweke taifa yao ikuwe huru, nchi irudi kwa wananchi. Na ndiposa ule mgombea kiti anaitwa Bobi Wine anasema people power, our power, yani nguvu inafaa irudi kwa wananchi wa kawaida. Demokrasia haiwezi kunawiri katika misingi ya kama hiyo ambayo tunaangazia. Lazima kwanza Uganda waweze kujikomboa na pili wapate katiba mpya. Maanake ile katiba wanayotumia hadi sasa ni katiba ambayo ilikuwa inatumika kitambo sana. They need to do what you call a constitutional review process ili waweze kuwa na katiba ambayo inaangazia masuala kama haki za binadamu na mambo mengine kama devolution of power. Hii isije kuwa ni mtu mmoja ama family moja ndio ana hold the resources of the entire country.
Ndio.
Rais ndio anachagua mahakama, rais ndio ako na powers ya kuchagua polisi, rais ndio anateua jeshi. So bado wako katika ile system ya kitambo. Vile vile Tanzania pia wanahitaji kuwa na mabadiliko ya katiba.
Ndio.
Na tuna hope ya kwamba vile tunaendelea mbele, wataweza kupata mwamko mpya wa kikatiba ili maisha yao iweze kuboreka kama Watanzania pia. Lakini ya mwisho kabisa tunavyozidi, naona jumuiya ya Afrika inakuwa threatened sana kidemokrasia.
Ndio.
Kenya imebaki nchi pekee ambayo tunaweza sema tuko na media freedom kidogo, unaona, na political rights kidogo. But ukiangalia the entire East Africa, Uganda, South Sudan, Somali, Rwanda, haki, the issues of democracy imerudi chini sana. And this is a great concern to us as young leaders. Manake tuna hisia kuwa katika nchi ambayo inapata uongozi bora ambayo itaweza kubadilisha nchi iweze kuelekea katika njia ambayo inafaa. Na ndiposa wengine wetu kama mimi tumejitokeza Kama wagombea viti, mimi nitakuwa nasimama kama kiti cha urais mwaka 2027. Hiyo tutaongea baadaye, lakini naona ndugu yangu pia hapa atakuwa anasimama kama MCA hapa Parklands, ili tuweze kupatiana an alternative leadership.
Labda tutabidi tuzamia hapo katika maswala, lakini kabla vile vile kwa mmenigusia kwamba kuna referendum fulani ambayo mnataka kuifanyia uchukuzi, lakini upekuzi, lakini kabla hapo kuna hii ya waziri mkuu msaidizi Musalia Mudavadi amependekeza Kenya ifanye kura ya maoni ile referendum sambamba na uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, akisema ni njia ya kusuluhisha maswala yaliyokwama ya kikatiba na kupunguza gharama. Kwa maoni yenu hapa ndani ya studio, pendekezo hili linakusudia kutatua tatizo gani hasa? Ni shida gani ambayo iliyopo ambayo tunahitaji referendum sawia na vile Bwana Mudavadi anavyosema?
Nafikiria kwanza nitazungumzia kwa swala la referendum, manake kama vuguvugu la Kenya Huru tuko na referendum ambayo tunaita the People's Referendum.
Ndio.
Tulianzisha referendum hii mwaka 2018 na tumekuwa tukisanya sahihi kwa Wakenya na pia kuwahamasisha kuhusu sababu za kubadilisha katiba.
Ndio. Alright.
Tuko na ajenda 7 ambazo tunashinikiza. Ya kwanza ikiwa ni reforms za taxation, taxation reforms, ambapo tunataka kuondoa ushuru katika bidhaa msingi na muhimu kadhaa kama mafuta ya gari, kerosene, diesel, petroli, mafuta ya kupika, unga. Tumetaja vitu 15 ambazo tunasema tunataka ziondolewe ushuru na tunaweka hii ihamasishwe kupitia kura ya maoni ili iweze kushukisha gharama ya maisha ya kila Mkenya na pia kuchipua uchumi wetu tena.
Ndio.
Ya pili, tunataka kuongezea kitu ambayo inaitwa people's government.
Yeah.
Hii inaita public participation, eh? Article 1 of the constitution inasema all sovereign power is vested in the people.
Yeah.
They can either exercise it directly or indirectly. Sasa hii indirect ndio tunatumia kupitia mawakilishi wetu, sivyo? Lakini kama Free Kenya tunasema tunazindua mfumo wa direct representation structure ambayo inaitwa People's Government. Imewahi kutumika pale Machakos ama Makueni County wakati ya Kivutha Kibwana.
Ndio.
Ni mfumo ambao itaweza kufanya mwananchi wa kawaida aweze kuangazia masuala ya serikali ya kila siku kupitia hiyo People's Government. Hapo tutaweza kupigana na ufisadi. Unaona miradi kama ile unapata Morara anazunguka akisema kuna mradi hapa haijakamilika na pesa zimetumika. Hiyo mambo itakwisha, manake mwananchi mwenyewe ndio ataweza kusimamia mambo ya maendeleo yake kupitia hiyo system.
Labda tukiangalia referendum yenu iko people based, iko na agenda ya wananchi.
People based. Lakini ukiangalia ile referendum ya NADCO ambayo inazungumziwa na serikali, hiyo referendum wanaangazia maswala ya zaidi ya kugawana viti kama official opposition leader, mambo ya prime minister, anataka kiti ya prime minister.
Ndio. Ndio.
Hivi viti vinakuja na gharama.
Ndio.
Manake yule prime minister lazima akuwe na wapishi, akuwe na dereva, akuwe na magari, na hatuoni kwamba hawaongezi service delivery. Ingekuwa wanaongezea mambo ambayo yanasaidia mwananchi wa kawaida, tunge support. Lakini kwetu tunasema hivi, referendum ni nzuri, lakini lazima iwe inaangazia masuala ya mwananchi.
Ya mwananchi. Ndio.
Tunasanya sahihi kupitia mtandao www.freekenya.co.ke. Unaweza weka signature yako hapo online www.freekenya.co.ke. Kila ukiingia online utapata mahali ya kusign, una sign. Tunataka signatures milioni 1 peke yake ili tuweze kuanzisha referendum hii.
Alright. Labda tukigusia sababu ya muda pale, kuna yale ambayo umesema kwamba Bwana Nicholas Oyoo ya kwamba 2027 kiti cha urais.
Bob Njagi.
Bob Njagi, samahani. Vile mlikuwa mko wawili ile wakati.
Yeah, Nicholas Oyoo pia atakuwa anasimama kama mbunge Embakasi West.
Okay. So labda tuanze na hapo kwa urais.
Ndio.
Endapo Wakenya wataamua kwamba Bob Njagi 2027 ndani ya State House pale siku 100, ni yapi ambayo unaona kabisa yanafaa kurekebishwa haraka upesi kwa siku 100?
Ndani ya siku 100 ni kupanga kwanza mfumo mpya wa serikali hii ambayo tunasema ni serikali ya mwananchi.
Ndio.
Tutaweza kutekeleza kuweka serikali hii ya mwananchi within 100 days.
Ndio.
Kama pale Makueni County walifanya hivyo, Na tuko na hiyo example ya vile serikali hii itaweza kufanya kazi ndani ya siku 100. The People's Government itaweza kuwezesha mwananchi kujisimamia mwenyewe katika masuala yote. Hatuhitaji kufanyiwa kazi na wabunge ama madiwani. Unaona, kama mwananchi mwenyewe anaweza jihamasisha. Ya pili, kuna masuala kama hii ya afya. Swala ya afya imekuwa tatizo sana kwa wananchi wengi. Wakati tulihama kutoka NHIF tukaenda kwenye SHA, tumeona system hii ya afya inakuwa na changamoto nyingi, na ndani ya siku 100 tutaweza kurudisha au kuboresha ile NHIF ambayo ilikuwa.
Ndio.
Hatutaki kupromise vitu vingi, manake unajua kusema ni rahisi, kutenda sio rahisi.
Ndakuwa balaa.
Lakini ndani ya siku 100 tunaweza kubadilisha mfumo wa serikali ili tuweze wananchi waweze kufaidika na rasilimali zao. Ukiangalia kama kule Kakamega kuna madini kama ya dhahabu ambayo yamepatikana.
Ndio.
Nchi ya Burkina Faso uliona ndani ya miaka 2 wameweza kujitoa kwa madeni, wakaingia katika hali ya kujitegemea.
Ndio. Labda tukiongelea hilo swala lote la deni, pia ni muhimu kwa Wakenya kupata njia mwafaka.
Alright.
Kufikia sasa taifa la Kenya liko na deni la takriban trilioni 12 ambalo limekuwa ni donda sugu kwa kila serikali inayoingia. Wanapata deni, wanakorogeka, wengine wanaliongeza lile deni. Kufikia sasa imefika trilioni 12. Tuko na imani ya kwamba endapo utachukua kiti, deni hili litaongezeka, litapunguzika. Ni njia gani utaitumia kuhakikisha kwamba Mkenya kwanza lile deni limetoka kwa mabega yake?
Asante. Ya kwanza tunasema haya madeni ya trilioni 12,
Ndio.
mingi ya deni hii ambayo tunaangalia ni deni imechukuliwa kinyume na sheria.
Alright.
Ndio unasikia wengine wanaita odious debt, ambapo tukifanya forensic audit kupitia kanuni za sheria na ipatikane kwamba hizi deni zilichukuliwa kinyume na sheria, basi kama taifa na kama wananchi hatuna budi kuzilipa.
Ndio.
Kwa hivyo kwanza tutafanya kile inaitwa forensic audit ya deni.
Ndio.
Maanake tunalipa deni ambaye hatukuchukua ifanye kazi kwa wananchi. Hiyo pesa wakati tunachukua deni, sheria ya Kenya inasema bunge inapaswa kupitisha ile deni katika appropriation bill. Ndiposa serikali inachukua deni ya mradi, ukichukua zile pesa, ile pesa inaenda kwa ile mradi. Lakini kwa hii trilioni 12 tunaweza oneshwa zimejenga nini ama zilifanya kazi gani.
Ndio. Alright.
So ya kwanza nikiwa tutapata kuongoza na Wakenya watupatie hatamu ya uongozi, tutaweza kufanya kile inaitwa forensic audit ya hizo deni. Ya pili ni kwa nini tunachukua hizi deni?
Alright.
Kuna ufisadi mwingi sana. Unapata 30% to 40% of our national taxes inaenda kwa ufisadi. Iwapo tuko na rais ambaye anapambana na ufisadi hapa kwa hapa, tuko na hela ya kutosha ya kufanya maendeleo yetu ambayo tunahitaji kujenga mashule, kujenga mahospitali, barabara.
Yeah.
Ile shida iliyopo ni ufisadi, ulaghai katika utendakazi wa serikali. Unapata unafanya kile kinaitwa budgeted corruption. Unaweka miradi ambayo ni ya kufaidisha wachache, sio wale wengi. Kwa hivyo kile tunahitaji ni rais ambaye ako na ile wito wa kutumikia wananchi, a servant leadership. Anaamini ya kwamba tuko na uwezo na tuko tayari kwa hiyo kazi.
Alright.
Ndio.
Labda nilirushe kwako Bwana Taliban pale na nitakupigia kwa mpigo mawili haya. Moja, azma yako ya UMCA pale Parklands, na vile vile kufikia sasa, labda kwa maoni yako kama kiongozi mtarajiwa, kiongozi wa sasa ambaye ni Rais William Ruto wa taifa la Kenya, kwa miaka 4 hii kwa uongozi, unaweza ukatathmini vipi uongozi wake pale?
Kwanza kabisa ningependa kuangazia masuala ambayo ulisema kwamba tukikuwa katika uongozi siku 100.
Yeah. Yeah.
Kumbuka wananchi walitupatia miaka 5. Sijui kwa nini maneno ya siku 100 imetoka wapi.
Na sasa tuko na miaka 4 hii hapa.
Na ya pili, ujue kwamba rafiki yangu Rais Bob Njagi hatakuwa peke yake.
Ndio.
Kumbuka serikali itaendeshwa na sisi wote. Kuna marafiki zake, kuna wale ambao tutakuwa katika serikali.
Ndio.
Kwa hivyo pamoja na hayo, kama alivyoangazia, kwanza kabisa mimi nilifanya katika hiyo maneno ya deni. Tuliletewa mfumo hiyo na tukafanya research, tukapata kwamba deni hii mingi ni uongo, na mengi katika haya deni ni inaitwa sijui ni processional fees. Zaidi ya trilioni 3 ni processional fees peke yake. Yaani ukishaandikisha hata kabla hujachukua deni tayari utalipa 3 trillion ili kuweza kupata hiyo deni. Kwa hivyo tutaanza kuweka masuala haya kwa rais wetu aweze kuiangazia.
Ndio.
Ya pili, tutaangalia ni rasilimali Kenya iko kiasi gani.
Kumbuka mimi nilifungwa kwa sababu hiyo, kwa sababu nilitoa siri kwamba Kenya tuko na rasilimali ya 7 trillion dollars worth of cobalt, 9.36 trillion worth of gold katika hii maneno ya RSF na nina Museveni ambaye wanaungana na Ruto. Kwa hivyo tuko na rasilimali ambayo inaweza endesha nchi hii miaka 200 ama 300 bila ushuru.
Ndio.
Kwanza kabisa. Kwa hivyo mimi usinione kwamba naenda tu MCA peke yake. Kumbuka mimi kama MCA ndo nitachangia katika serikali kuu.
Alright.
Kwa hivyo mimi nitaanza mimi mwenyewe kwanza niangalie kwamba pale Parklands ni nini inahitajika. Kisha niungane na governor niangalie kwamba Nairobi, wakazi wa Nairobi ni takriban milioni 4. Okay? Plus or minus. Kati yao wale ambao wamejiandikisha kura ni 2.2 million. Kumaanisha kwamba watu 2.2 million ni watu ambao wanaweza kujimudu. Ukilipisha watu 2.2 million shilingi 1000 peke yake kwa mwezi, hiyo ni 2.2 billion kwa mwaka. No, so 22 billion kwa mwaka, ambapo bajeti ya county government ni 42.8 billion. Kwa hivyo ukishapata 22 billion inamaanisha unahitaji bilioni 20, ambapo serikali kuu inakupatia zaidi ya bilioni nimeona juzi kwa gazeti 169 billion. Kwa hivyo tunajiuliza pesa hii inaenda wapi? Kwa hivyo pesa inapatiwana lakini inapotea katikati, inaingia kwa mfuko ya watu.
Alright.
Kwa sababu gani? Ukitaka kusimama governor kuna zile expenses unakuwa nazo. Kwa hivyo governor ni kama anarudisha return on investment. Kwa hiyo haya ndio maneno ambayo tunataka tukate. Tukiingia pale kama MCA, nataka nianze kuuliza maswali kwamba wewe ulitumia pesa yako sawa, lakini je, uliingia kuhudumikia watu ama kurudisha pesa katika mfuko wako? Hivyo hivyo unavyoona kwamba Bwana Ruto, kwa sababu mimi simtambui kama rais wangu, na ndio ako na ofisi ya urais, lakini mimi namtambua kwamba yeye kwa wakati hii hakushinda kihalali. Ya pili, hajaonesha chochote katika miaka 4 miradi ambayo anaweza sema kwamba nimechukua pesa hii na hii ndio kazi nimefanya. Nasikia anasema kwamba National Affordable Housing ni mikakati ambayo ilianzwa katika misimu ya uhuru. Na nataka pia wananchi waelewe kitu moja. Miradi hii ya kutengeneza barabara, ya kutengeneza nyumba, kazi ya health, kazi ya education si kazi ya wanasiasa. Hii ni kazi ya civil service. Hata leo inaitwaje, rais akitolewa tubaki bila rais yoyote, kazi bado itaendelea. Kuonesha kwamba kuna watu ambao wanafanyanga kazi ambaye sio kazi ya wanasiasa. Kwa hivyo wanasiasa wanatudanganya. Barabara haitengenezwi na wanasiasa. Wanasiasa kazi yao ni kuunda sheria mwafaka ambayo itatupatia nafuu sisi wananchi. Kwa hivyo hiyo ndo kazi yangu kama MCA wa Parklands, sio kutengeneza barabara ama kuwekea mama mboga kibanda. Hizo ni vitu ambavyo tunadanganywa kama wananchi.
Alright. Kiangalia upande wa pili, muda kidogo umetupa kisogo. Shukran sana kwa muda wenu na tunaombea kila laheri jamani, tuone mabadiliko kwa njia ambayo inayofaa.